Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yes, hii ni Sports Time ya Kismaty TV. Karibu na kukaribisha wasaa huu. Mimi ni Maestro niite Steven Lame kiwinga tele za mwenye kasi kabisa, mzee wa kutoa pasi za uhakika, mzee wa kumwaga maji, mzee wa kupiga micross na ukizubatu beki kajifunga. Katika wasaa huu nina taarifa kutoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako mapema leo saa 7 kamili wamemtambulisha beki kisiki kutoka nchini Zimbabwe. Ikumbukwe beki huyo alikuwa na timu ya taifa ya Zimbabwe ambayo imeondolewa katika michuano ya Chani ambayo inaendelea huko Cameroon. Peter Muduhwa ametoka klabu ya FC Highlanders, lakini alikuwa na timu yake ya taifa ya Zimbabwe ambayo imeweza kupoteza michezo yake, na sasa yeye ameamua kuja kujiunga na miamba hiyo ya soka nchini Tanzania. Ikumbukwe mpaka sasa Simba wameshamshusha Perfect Chikwende, Junior Lokosa, lakini pia huyo Peter Muduhwa akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameungana na kikosi hicho kunako kuelekea michuano ya Champions League. Na ikumbukwe kesho michuano ya Simba Super Cup inaanza katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambako ni maandalizi kuelekea katika michuano ya CAF Champions League ambayo inatarajiwa kuendelea kunako mwezi wa pili. Kama kawaida, klabu ya Simba inaendelea kujiimarisha katika sehemu mbalimbali, ikianza na eneo la kiungo mshambuliaji ambao alichukuliwa Perfect Chikwende, lakini Tadeo Lwanga aliongeza kunako eneo la kati kwa maana ya kiungo mkabaji, na leo wamemtambulisha Peter Muduhwa kuja kuungana na kina Pascal Wawa, Joash Onyango, Kennedy Juma, Ame Ibrahim. Hao ni wachezaji ambao wako kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbuke katika michuano hiyo ya Simba ambayo wameiandaa ni kwa ajili ya maandalizi ya CAF Champions League, wameweza kualika Al Hilal kutoka nchini Sudan, lakini pia wamewaalika TP Mazembe kuja na kusherehesha na kuwa miongoni mwa timu ambazo zitaisaidia Simba kujiweka fiti kuelekea katika michuano ya CAF Champions League, ambapo mpaka sasa Simba wapo kwenye group stage wakiwa na kibarua cha kupambana na AS Vita kutoka Congo, El Merreikh kutoka nchini Sudan, lakini pia klabu ya Al Ahly kutoka kule Misri. Kwa hiyo katika kibarua hicho wanaendelea kujipanga na wameamua kuanzisha mashindano ambayo yatawafanya wao kujiweka fiti kwa ajili ya kuhakikisha katika michuano hiyo wanafanya vema kabisa. Ni hayo ambayo nimefanikiwa kuyaleta katika muda huu. Mimi ni Maestro Steven Lama Kiwinga Teleza mwenye pasi za uhakika, mzee kumwaga maji, mzee kupiga mikrosi na ukizubatu beki kajifunga tu beki.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.